Huyu ni Alani au?
Ni mimi mwenyewe bwana. Mbona njia hii?
Mwanangu acha tu. Ilisha mimi na Simpepe bado mwanangu inaendelea ndugu yangu.
Du.
Ima hivi ndo nafika hivi ndo natimba hapa town rafiki yangu. Kwa mimi ni pori tu pori. Mpaka nitakapofika ghetto.
Kwanza nikupe pole.
Ah mangu, namshukuru Mungu. Hivyo hivyo yani. Ngoja kwanza yani. Mbona vipi? Mbona hivi? Kipindi kile kwa hakuwa kwenye kilimo?
Aisee, ni kweli. Mimi bwana, wakati niko pale town nilibaitika kupata shamba huko. Kwa hiyo niliona hali ya hewa kidogo inaruhusu kung'olea ng'olea kidogo. Majani yanakauka vizuri kama unavyoona hivi. Yes, mimi niliamua kujiongeza kama kijana.
Ah mwanangu bwana, mimi kwa upendo wangu mimi masuala ya kilimo mwanangu siwezi yani. Kilimo siwezi.
Kitasa. Unajua uti wa mgongo wa Mtanzania ni kilimo. Kwa hiyo mimi niliona ngoja nijiongeze kama kijana.
Safi mwanetu, hongera.
Nashukuru.
Hongera sana. Vipi lakini nipe ripoti.
Bwana, mimi nipo. Umenishangaza kidogo.
Mwanangu nimeamua tu nirudi rafiki yangu. Sababu mwanangu yani nimeota ndoto mbaya sana, yani ndoto mbaya ni hatari yani.
Ndoto gani hiyo?
Hata mwanangu mara tunapigana na Simpepo mwanangu, yani mara sio ananipasua umu, mara mpenzi wangu Sofia na maisha magumu ni hatari ndugu yangu. Dasa hapa hii ndoto hapana. Ngoja ni zangu mjini tena.
Na ni vema umekuja. Uende unaweza kama msaada kwake. Maana unajua alishatimuliwa.
Wewe.
Ya. Sophie ameshatimuliwa na tunavyoongea sasa hivi Sophie yuko mtaani.
Mtaani?
Msosi kwake imekuwa ni ngumu, chakula tu.
Alan.
Na pia vile vile pakulala kwake imekuwa ni ngumu. Sasa kwa mahitaji ya kibinadamu ukiunganisha tu chakula na pakulala, akikosa hivi vitu basi tunamjumuisha tayari ni mtu mwenye maisha magumu. Sophie yupo kwenye kundi hilo.
Wewe. Alan. Ili imeniumiza. Oya, nimeumia mwanangu. Sophie unajua nampenda. Yaani na pamoja na kiumbe changu tumboni bado yupo mtaani. Hapana, unaniumiza sana. Lazima nifanye kitu. Hapana. Achana na Sophie kwanza. Unajua nimekutana na shemeji yangu huyu Lusamwa. Yuko pale dampo ndugu yangu, sijamuelewa. Si mbona kama vile kawachizi eh? Sielewa leo swala.
Kikweli kuhusu Lusamwa, sasa hivi yuko mtaani, hali yake ni mbaya. Kama umemkuta kwenye dampo. Ni kweli.
Shida nini tena naye?
Naona ni kutokana na radhi kwa mama yake, kwa sababu maneno aliyokuwa anatamka Lusamwa kwa mama yake, kikweli kwa mzazi yeyote yule anaweza kanena chochote kwa mtoto wake. Na ndio maana unamwona Lusamwa juu ya madampo, si wapi na wapi. Hata mimi mwenyewe juzi juzi tu nimekutana naye hapo.
Mwanangu Alan, wazazi tuwaheshimu sana wazazi. Kama ndio hivyo, Tuwaheshimu sana wazazi wetu ndugu yangu. Kwa hiyo hali ambayo nimekutana nayo pale,
Ni afadhali umekuja ili uweze kumsaidia Sophie.
Mwanangu nipo kwa ajili yake. Ila na kwa sasa nimeamua. Kwa sababu kwa sasa nimeamua. Yaani kwanza huyu yuko wapi Simpepo hivyo sikia sikia.
Na ni kweli kwa sababu hivi juzi juzi tu nasikia kwamba amepata taarifa kwamba huko Tukuyu Lugombe usijui.
Kwa hiyo kaita Lugombe.
Bila shaka kwa ninavyomfahamu jamaa alivyokuwa na hasira za karibu, bila shaka atakuwa ameshakufuata Lugombe.
Alan, nacheka kwa maumivu. Kwa sasa Alan nimeamua. Yaani ama zake ama zangu kwa ajili ya Sophie. Oye Alan, Sophie nampenda sana. Na ninamaanisha.
Fanya utaratibu ukutane na Sophie umsaidie.
Ila shida mimi nimekuelewa basi mwanangu.
Yangu ya shamba.
Fresh fresh na kazi njema mwanangu.
Hamna noma.
Pamoja sana.
Sawa.
Shida yangu huyo. Nakuona vipi?
Safi mambo.
Poa. Ndugu yangu, hivi mguu huu ulikuwa kwenu na kuja kwenu hivi. Shoga zangu, jana nimekuja kwenu mlango mmefunga. Napiga kuna simu hampatikani. Mlikuwa wapi ndugu zangu?
Yaani ndugu yangu, jana namaliza tu kukwambia kuhusu uje nyumbani pale. Simu si kazima. Mbaya zaidi, hatukufika hata nyumbani, tukaona bora tuendelee tu na safari za kumtafuta Lusama, pengine tutampata. Na tumekuja kurudi usiku. Kufika nyumbani, kichwa changu kikaa hakipo sawa. Tabidi niende kumshughulikia huyu bibie unavyomuona. Kichwani alikuwa ovyo ovyo, kuanza kumfumua zile nywele. Yaani hapa usituone hivi.
Poleni ndugu zanguni. Mlifanikiwa kumpata?
Hapana, hatukumpata.
Yaani hapa unapotuona umbu, tumetoka nyumbani, yaani hapa ndo safari inaanza tena kumtafuta upya Lusama.
Basi twendeni.
Haya poa twende.
Hey. Kapiga huyu. Makubwa. Halo. Abe. Nakwambia nini? Niambie nakusikiliza. Amna, sio ugomvi Kitasa. Ndio maana nimekwambia hivi, ongea mimi nakusikiliza. Shida iko wapi jamani? Nimekumisi. Umeingia mjini? Wewe usiniambie. Ehe. Ehe. Alafu Kitasa, nakusikia. Sawa, alafu hivi wewe kinini ambacho kilikukimbiza hapa mjini? Kinini ambacho kilikukimbiza hapa mjini? Sio muhimu nini na wewe? Hilo sio muhimu, fuata maneno yako. Niambie kilichokukimbiza hapa mjini. Tukikutana utanimaliza.
Mzee, tunapozungumza hapa sasa hivi, Kitasa yuko hapa town.
Hivi Alan, una shida gani? Kwa wewe upendi kabisa mimi ninavyokuwa na amani yani. Mpaka ulitaje tu jina la Kitasa. Sikiliza. Kitasa nimemtafuta. Kitasa unajua kabisa nimemtafuta. Nimeenda mpaka Tukuyu alikokimbilia. Lakini nilivyofika Tukuyu nimeambiwa ndo anaondoka sasa hivi. Nimerudi hapa mjini. Nimefikia geto kwake.
Na ndio maana nimesema kwa taarifa yako sasa, Kitasa yuko hapa town.
Sikia. Kitasa yuko hapa mjini. Ama zake ama zangu. Na ndo tuko hapa mjini. Tushafika hapa mjini. Tumefika wapi? Tumefika mjini. Hataelewa mimi ni nani.
Mzee, hebu tuachane na hilo kwanza.
Tunaachana na hilo. Tunakuja lipi Alan?
Hebu nisikilize. Tuachane masuala ya Kitasa kwanza. Nakumbuka hapa katikati kuna wazo nilikupa. Sijui kama umelitendea kazi.
Silikumbuki hilo wazo ulilonipa. Ila nakumbuka tu Kwamba Kitasa yuko hapa mjini.
Mzee, mimi ninachokumbuka mara ya mwisho nilikushauri kuhusu kwenda kumuona daktari juu ya afya yako. Sijui kama umelitendea kazi.
Sikia Alani, mimi nimeenda. Alani, nilienda hospitali nimepima. Nimepima mimi na kwa mujibu wa maelezo wa madaktari waliniambia mimi ni mzima, nina uwezo wa kumpatia mwanamke wa aina yoyote mimba.
Una uhakika na majibu yako?
Ni kwa mujibu wa majibu ya daktari, sio kwa majibu yangu mimi. Sikia Kitasa, sikia eti Kitasa, ushanichanganya. Sikia Alani. So mimi hapa naondoka, naenda kumtafuta Kitasa. Si yuko hapa mjini ananikimbia? Na umethibitisha umemuona hapa mjini.
Lakini naomba nikusaidie kitu. Wakati unamtafuta Kitasa, mtafute kiuangalifu sana, kwa sababu maneno aliyoyaongea kwamba na yeye yuko tayari, ama zako ama zake. Unaweza kawa unamtafuta, mwisho wa siku ukajikuta umeingia 18 zake, yakakugeuka.
Alani, mimi na yeye tunatafutana, alafu mimi ndo nimetendewa na yeye ndo mtenda. Sikia, aliyetendewa ana machungu, aliyetenda ana amani. Sasa tunatafutana.
Na mwaka huu mapenzi yatakuua ndugu yangu.
Wacha yaniue, ila mimi na Kitasa tunatafutana tu.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita.
Umekufa. Umekufa na ukimwi wako. Umekufa. Ukimwi umekufa, umekuwa, umekufa. Mama umekufa. Kufa, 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 kufa. Amekufa na ukimwi huyo, amekufa huyo. Amekufa. Amekufa.
Kaka. Lusamwa. Kaka. Kaka, twende nyumbani.
Hilo yu au nioni oni.
Lusamwa, unafanya nini hapa? Asante kaka.
Au nioni.
Twende nyumbani kaka. Jamani Lusamwa.
Wewe umekaa na maukimwi yako. Ukimwi umeathirika, umekufa.
Lusamwa, maneno gani haya? Twende nyumbani.
Umekufa na ukimwi wako.
Njoo babangu.
Au nioni oni.
Kaka, twende nyumbani. Kaka, twende nyumbani bwana.
Umekufa na ukimwi wako. Matamu. Makufa.
Hey, Kitasa mpenzi wangu. Yaani nimetoka mkuku mkuku. Nimeona mpaka nikabadilisha nguo nikufuate.
Nakuona, nimefurahi sana mamangu.
Ndio hivyo. Lakini mpenzi wangu, mimi kuna swali nataka nikuulize, yaani linanichanganya sana kichwa changu. Yaani linanifanya ninakosa mpaka amani.
Swali gani hilo?
Hivi mpenzi wangu, kumbe ulitoka na Sofi, ulitembea na Sofi? Yaani vai nilikuachia. Nilikuwa najua kweli mume wangu pale tunajitafuta nini maisha yanaenda. Kweli ukanizunguka tena ukaenda kulala na Sofi. Kweli Kitasa? Kweli? Yaani umenihuzunisha. Umenihuzunisha sana Kitasa. Imeniuma. Yaani imeniuma. Kwa nini unakosa nini kwangu wewe?
Mpenzi wangu Adela, nakusikia na nakuelewa sana. Ila sasa cha kwanza naomba uweze tu kunisamehe. Mamangu, ni tamaa tu. Unajua wanaume bwana, kulizika ni kazi sana. Sisi wanaume kulizika sio kirahisi, lakini nisamehe tu mamangu. Ni tamaa tu za mwili ambazo nilikuwa nazo. Lakini mimi bado nakupenda sana wewe mamangu. Na mimi nakwambia hilo. Lakini Adela, nje ya hilo, unajua mimi muda mrefu sana. Yaani niseme kwamba wanawake, kila mwanamke ambaye nitapita naye sijai kubahatika kushikiwa mimba. Unanielewa?
Unataka kusema nini?
Siongei kwa mabaya kwamba eti nipate na nimepita na wanawake wengi sana, hapana. Kila mwanamke atakayepita naye sishikiwi mimba. Lakini kwa Sophie nikashangaa ameweza kushika ujauzito wangu.
Sawa mpenzi wangu. Najua kabisa kama Sofi ana mimba yako. Na ndio maana umekimbia hapa mjini. Lakini Kitasa, unajua ni mwanaume ambaye kwako najua kweli mimi nimefuata pesa, najua hiyo. Lakini jinsi unavyonikea, unavyonijali. Yaani kuna namna mimi nimejikuta tunakupenda.
Nashukuru kwa hilo, lakini Adela, pointi yangu kubwa ni hii hapa. Kuhusu mimi kutoka na Sophie, kwamba uweze kunisamehe kwa tu tamaa zangu tu za kimwili. Nje ya hilo mama, mimi hakuna mwanamke ambaye ashaye kunibebea mimba. Nimezunguka sana, lakini kwa Sophie nashangaa ameweza kunishikia ujauzito. Hivyo basi, lakini nje ya yote mimi Sophie simpendi hata kidogo. Mimi langu nina shida ya mtoto tu. Full stop. Moyo wangu mimi upo kwako.
Sawa. Kama moyo wako upo kwangu, basi mimi nimekubali mpenzi wangu. Si unanipenda? Mimi nimekubali.
Sana.
Mimi nipo tayari kulea huyo mtoto. Yaani nitamlea kama mtoto wangu. Nasubiri kabisa ajifungue, akishajifungua tumchukue mtoto, tulee wote. Nitamlea kama wa kwangu. Yaani huyo mtoto ni wa kwangu mimi na wewe. Ila mimi kukuacha mpenzi wangu. Hui. Yaani hapa labda ufe. Mpaka kifo kitutenganishe, mimi siwezi kuacha kizembe. Siwezi. Kwa ajili ya mtoto tu Sofi. Siwezi.
Adela, unamaanisha kwamba upo tayari kumlea huyu mwanangu alipo kwa Sophie?
Ha. Yaani baby, bora nilee mtoto kuliko nikukose. Ha, yaani nikuache kwa sababu ya mtoto. Mtoto kitu gani? Hata na mimi Mungu anisaidie na mimi nitapata baby. Mimi yani sijaisikia kichefuchefu, sijafanya nini. Yaani ila kwako na mimi tu nitapata wangu.
Yaani Adela, nimefurahi sana.
Kweli?
Sikutegemea kama wewe utakubali kumlea mtoto huyu kwa Sophie. Nimefurahi sana, sikutegemea.
Wewe baby, nimekubali mangapi kwako? Sembuse mtoto. We.
Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana.
Ha? Umeona eh?
Lakini unasikia huko juu? Unasikia?
Kama kuna bonge la kuna mvua leo.
Sasa hii mvua ingekuwa nzuri sana, tungekuwa chumbani kwetu tunachafua chafua mashuka.
Wacha we.
Nimekumisi sana. Ni muda mrefu.
Naijua hiyo. Na mimi nataka mtoto. Twende.
Au unataka mtoto tena?
Ah, twende bwana.
Yule sasa tena si mpaka kuwe yule afu ndo fute kwako.
Ah, mimi nalea wote. Kwani shilingi ngapi baby? Twende bwana mwanangu. Twende. Twende mwanangu, unajivuta.
Una aibu.
Hebu acha hizo bana. Twende. Pole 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 pole. Pole, hujaumia?
Sijaumia kwa kweli. Na wewe pole.
Asante sana.
Oya vipi hapo? Kama kawa mwanangu inakuwaje? Sasa mwanangu wala ni mwanangu, unajua kabisa hapa nilipokaa jua kali na mwenyewe unajua kabisa mazingira hapa ni mabovu. Mimi nimekaa na kusubiria wewe muda mrefu hapo. Uko wapi kwani? Sasa mwanangu dakika 5 mpaka sasa hivi kweli hizo dakika 5 za wapi kwani? Wewe uko Masaki au uko wapi ndugu yangu? Sasa kama una mambo mengi si uniambie mimi niendelee na mishi zangu. Kwani shida iko wapi? Na pia kama unaona hakuna uwezekano wa kuonana usiforce mambo ya nani ya kutaka tuonane. Sio lazima pia. Anajua shida si ya kwangu. Acha nichomwe najua hapa. Mimi nakusubiri tu. Ila usiniweke sana hapo, ukiona una mambo mengi niambie kabisa mapema niondoke mimi niende zangu. No. Ni watu wengine hawatumii akili yani. Mtu anakuweka, ni anakuweka hadi sasa hivi. Sasa angalia, ukiangalia sasa hivi saa 8 mpaka sasa hivi jua kali hivi. Mtu amekuweka tu yani. Kitasa. Ah, umerudi mwanangu?
Sio nimerudi. Hivi Henry mwanangu, matabia za kike sana wewe. Sikia kwanza nikwambie kitu mwanangu. Kwenye kumbukumbu zangu, wakati mimi natoka hapa kwenda Tukuyu, nilikwambia ni wewe peke yako. Si pepo umemwambia ili weje?
Kwanza kabla hivyo naweza nikuuliza swali?
Oya, jibu swali. Si mpepo umemwambia ili weje?
Wewe nijibu swali mwanangu, mimi nimekuuliza swali hapo. Sielewa sijui. Nijibu nilichokuuliza. Alafu hapa zingatia unaongea na mtu mzima sio mtoto. Unanielewa sijui? Naweza kukuuliza swali?
Uliza.
Hivi unavyovifanya unaona uko sahihi sana eti? Kutembea na wake za watu, after hapo unakimbia. Unaenda sehemu ambako unahisi uko salama. Unaona uko sawa?
Oya, sikia, maelezo yako, swali lako sivielewi. Swali langu ni moja tu, umemwambia Simpepo ili weje?
Oh. Naona sio nataka kujua. Nilimwambia kwa sababu Simpepo ni rafiki yangu kama ulivyo wewe. Lakini pia licha ya rafiki wangu kwake au kwangu, yeye ni mtu ambaye amekuwa akinisaidia kwa mambo yangu binafsi. So nisingeweza kukubali kuona unafanya unyama kwa shemeji yangu mwenyewe, alafu nikuache tu unaenda sehemu ambako uko salama.
Sasa sikia. Okay, sawa, umemwambia yupo Tukuyu, mwanaume nipo mjini. Ah, umefaidika nini hapo? Ya yupo Tukuyu, mwanaume nimetiba mjini. Umefaidika nini hapo? Umefaidika nini? Sasa sikia hichi, sikia, Henry, sikia. Kama kakwambia kwamba unitafute mimi, nipo tayari kwa chochote kile, hata muda huu kama nikamata nikamate. Oya, nipo tayari. Yaani ama zenu nyie ama zangu mimi.
Wewe nisikilize wewe, wewe nisikilize wewe.
Nimeamua kwa sasa.
Wewe nisikilize wewe, usitaki kunipanda kichwani ujue, unasikia wewe? Mimi mwenyewe nishachizika hapa nilipo wewe, mimi nitakuchalaza sasa hivi wewe. Wewe usinichanganye mwanangu, mwenyewe maisha mabovu nishaishi kitambo na nielewa. Sawa?
Sikia, ni hivi. Mimi kwa sasa nimejipanga, nimerudi mjini kwa ajili ya mpenzi wangu Sophie. Sophie ninampenda sana. Alafu kama wewe upo kitu kimoja na Simpepo, siwaogopi. Yaani kwa sasa ama zangu mie au ama zenu nyie.
Nisikilize. Sijamaliza kuongea, nisikilize. Wewe kinega nisikilize wewe. Oya nisikilize mwanangu.
Ongea, ongea, tukusikia, ongea. Ongea.
Wewe usinipangie cha kuongea mwanangu, nisikilize wewe, nitakufanya vitu vibaya vya ajabu hapa mwanangu wewe.
Nimesema sawa, ongea, ongea.
Oya. Afu sikia, kwenye kesi yenu mimi sipo kabisa, nipo katikati kusuluhisha mambo baina yake na baina yako. So usitaki kuja kunipanda kichwani mwanangu, nitakufanya mambo mabovu hapa sasa hivi wewe. Oya.
Fresh, nimekuelewa. Langu ni hilo moja tu, naondoka. Ila sasa nampenda sana Sophie, nimekuja kwa ajili yenu.
Oya jikatae mwanangu. Oya mwanangu jikatae. Oya jikatae mwanangu.
Siwaogope kwa chochote kile pale mwanangu.
Jikatae mwanangu, usitaki kufanya kitu kibaya wewe. Alafu mbona kama wewe. Wewe mshamba nini kinega mmoja wewe. Mbavu. Watu tumekaa, wewe unajua mimi na watu, wewe unajua mimi nawaza vitu gani mpaka sasa hivi hapa nimekaa kwenye visiki kama hivi? Hatupendi maisha haya. Kwanza ushanikela kwanza. Mtu mwenyewe nitaonanaje kwa wakati wangu mwenyewe.
Za utokako.
Nzuri.
Wewe mdada umejua kupotea wewe. Yaani Adela wewe umejua kupotea. Yaani shoga yangu mimi ndo wakuja kwako kila siku pale. Nikija oh Adela hayupo, Adela sijui nini. Mwe, mimi nikajua labda umeenda kwenye safari zako hizo.
Nimesafiri wapi shogangu? Niko hapa hapa. Ila sasa naondoka asubuhi narudi jioni. Tena sio jioni, usiku ndo narudi.
Kwa nini sasa?
Hey, kwani wewe hujui? Hujapata taarifa? Si mpepo ni ananisakama baraha. Yaani kuna siku nikutana naye alinichimba mkwala huo wa kuzimu. Yaani kuona kwambia nyinyi nyumbani kwangu hakukaliki.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida ni wa kulaumiwa, familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani inapotea.